Jothurwa umor, jothurwa wil, jothurwa uchiek. Ero uru kamano. Amor ahinya kaneno wang'u. Kawuono awacho ni abiro. Abiro Asego, abiro Gem, abiro Rangwe. Koro amor ahinya romo kodu odiochieng' ma kawuono. To koro kawuono a wan Asego mwalo kucha, waneno kaka olos chiro maduong' mar mon, mar rech. To wadhi kendo los paya be maduong' ei nam kucha. Ta awacho ni ji ni gimiluongo ni nam ma wan go kani en mwandu maduong' marwa. To nyaka walose maber eka onyalo kelonwa konyruok. Ok kamano jothurwa? Ok kamano? Yeah. Hello? Hello? Koro ng'ene wang'ni aduogo ka. Moro mokwongo ne an ka diere moko ka, wabiro yiko Obiga. Obiga, ok ung'eyo Akiro? Ok ung'eyo kamano? To bang'e bende wayiko ka Odhiambo Mbai. Wuoyi malich ahinya. Wuoyi mane pek moloyo. To nonege nikech nochung' matek e weche mag miluongo ni devolution. Devolution ma Odhiambo ochung'e matek ahinya. Devolution ema biro konyo thurwa ka. Naambia hawa watu ya kwamba hapa najua ni kwa Bwana Odhiambo Mbai aliyekuwa mwenyekiti wa Devolution Committee, ambaye aliuawa hadharani mchana mbele ya watoto yake kwa sababu alikuwa amesimamia mambo ya ugatuzi. Ugatuzi ndio iliua Odhiambo Mbai. Kwa sababu leo kwanza nasema hii barabara nakwenda kufungua hii Odhiambo Mbai Road. Lakini vile vile nimesema mambo ya ugatuzi nataka ifanye kazi. Kwa sababu mimi nilikuwa nimwambia hapa ati mimi sikufurahi sana hii ukiona hii ati ni sub county administration ambayo inaleta provincial administration nyuma tena. Mambo ya provincial administration tulitoa kwa katiba. Hatutaki mambo ya provincial administration tena. So, tunataka hii iwe chini ya serikali ya county ya Wanga. Ama sivyo? Ama mnataka kurudisha askari kanga? Mambo ya provincial administration tulitupa na kwa katiba. Kwa hivyo nataka ugatuzi ifanye kazi. Mnataka namna hiyo? Nataka namna hiyo? Kwa hivyo hapo sisi tuko na tofauti kwa kimaoni, lakini hiyo si hoja. Kitu muhimu zaidi ni ya kwamba kazi inaendelea. Kazi inaendelea, tunataka iendelee. Tunataka mabarabara zijengwe, mashule zijengwe sawasawa, mahospitali na dispensary zote ziwe zinafanya kazi sawasawa, ili watu wetu wakiwa wagonjwa wanapata matibabu. Tunapigana na maadui matano makubwa ya binadamu. Kwanza, haki ya maisha, right to life. Pili, haki ya kupata chakula. Kama wewe uko na njaa mpaka upate chakula, right to food, sio? Tatu, haki ya kuwa na malazi, nyumba. Kama wewe umekuwa mtu mzima mpaka uwe pale unaishi, usikae kama wewe unakaa tu kama swara, unalala nje nje, unaombaomba, sawa sawa. Nne, haki ya matibabu. Kama wewe ni mgonjwa uweze kupata huduma ya matibabu haraka kabisa inawezekana. Tano ni haki ya kupata elimu, right to quality education. Haya yote ndio inaitwa fundamental human rights na tunapigania. Ndio sababu mimi naunga mkono hii juhudi ya serikali ya kupigana haya maadui yetu matano katika taifa letu. Tunataka watu wetu nao waungane pamoja, tuendelee mbele, sivyo? Ndio tulisema tunataka kukuwa na broad-based government. Tulikubali, tukapeleka watu yetu, tumeweka pale Opiyo Wandayi, tumepeleka Mbadi Nyang, ameshikilia mambo ya pesa. Si mmeona? Si mmeona? Tuko na mama wetu mmoja kule tumeweka kama ni mkuu wa sheria. Si mmeona yule mama? Si mmeona yule?
Tuko hapo na Hassan Joho. Si mnajua Hassan Joho? Tuko nayo Oparanya. Si mnajua hapo Oparanya? Na mama moja anatoka kule upande ya Turkana, naita school. Wameingia ndani ya broad based government ili waende pale wafundishe watu vile kufanya kazi. Vile vile tuko hapa na kijana wenu hapa Oluga, Dr. Oluga ndiye anasimamia mambo ya matibabu, na nimemwambia yeye hakikisha kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi kwa watu wetu. Sawa sawa? Sawa sawa. Na mbadi vile vile hakikisha kwamba pesa inagawa kwa njia ya haki. Pembe zote za Kenya wanapata haki yao. Hata hapa vile vile mmepata haki yenu. Manake muda mrefu sana mnakuwa nabaguliwa. Wengine wanasema ni wao ndio pale, ati wao ndio shareholders. Serikali ya shareholders. Shareholders ya mama yako. Kila Mkenya ni shareholder. Maanake kila Mkenya anatoa ushuru. Kila Mkenya anatoa ushuru. Mama akaenda pale kwa duka akanunua chumvi, ametoa ushuru. Ukinunua sigara, toa ushuru kubwa kabisa. Ukiweka ile one for the road ndani yake. Sasa hiyo nataka serikali ifanye wewe huduma. Lakini usiseme ya kwamba sisi ndio sisi tulipiga kura pande hii, sisi ndio shareholders. Naingia ndani, wengine wako na share mingi zaidi, wengine wana share kidogo, wengine hawana share. Na wewe unasema wewe unataka kuongoza Kenya. Wewe ni namna gani? Wewe ni mnyama, wewe si binadamu. Wale wote tunasema hawa hatuwezi kuungana watu kama hawa. Watu ambao wanaleta ubaguzi. Ubaguzi inaweza kuleta mapigano mpaka ikaleta mapinduzi katika taifa. Hatutaki mambo kama haya. Siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, siasa duni ambayo hatutaki katika taifa letu. Nataka Wakenya waungane wawe kama kitu kimoja. Yuthuro yie. Thurowie. Joluo nowacho ni jowi mager emitimo nadi? Jowi mager emitimo nadi? Wachuogo pien koso? Wachuogo pien? Erokamano ahinya.
Erokamano, erokamano ahinya. Wacha, asante sana baba. Baba aliniambia alisumbuliwa sana na watu wa provincial administration. Anaona ile shida.